I want us to be very, very careful because we want a united people so that we can have a united country. Hatutaki mtu yeyote ambaye anaweza kugawanya watu kwa misingi ya kikaunti. When President Uhuru Kenyatta was having negative politics, akiwa pale Mululu, akiwa mazishi ya mama ya Musalia Mudavadi, alikuwa ameleta siasa ya kugawanya Wakenya, ya kusema ya kwamba oh, huwezi chagua kabila mbili all the time. Na hiyo siasa Wakenya wakakataa, wakakuchagua kama rais. On the same page, tunataka kusema katika hii region yetu ya Mount Kenya, we don't want anybody kujaribu kugawanya watu wetu along county lines. Hata hii ni watu ya Murang'a, hii ni watu ya Nyeri, hii ni watu ya Kiambu. That is retrogressive politics which we don't want in this area.
Let me ask all leaders that we focus our attention on the delivery of the assignment that was given to us by the people of Kenya, especially leaders in Kenya Kwanza, leaders in UDA. I want to ask them to step down any contestations for whatever positions, present or future, so that we can work together, focus on delivering to the people of Kenya, ensure that we keep our promise to the people of Kenya, so that we can discharge our commitments and the people of Kenya can see us for who we are as leaders who are looking into the future. Tunaelewa sisi tulisema, mimi na Riggy G tulisema hata hawa vijana wengine wadogo wadogo hawa tutawapatia mentorship, lakini tukiwapatia mentorship waende polepole, wasitusukume sana, si ndio? Si tuko tayari, tumesema tutamentor hawa vijana, so wasituharakishe, kwa sababu unajua wakituharakisha sasa wataharibu maneno, ama namna gani?